Mapigano ya kikabila baina ya jamii zinazoishi katika kaunti za Tana River yamechangia pakubwa katika kuongezeka kwa idadi ya mayatima katika kaunti hiyo ambayo inakadiriwa kuwa ina mayatima 9,000. Watetezi wa haki za watoto sasa wanahofia kuwa mayatima hao huenda wakashawishika kujiunga na vikundi vya uhalifu ili kujikimu kimaisha. Wakizungumza wakati wa mkutano kati ya viongozi na watetezi hao, mkurugenzi wa shirika la kijamii Ismail Bakari amesema inatamausha kuona idadi kubwa ya mayatima hao wakikosa haki zao za elimu na badala yake kuajiriwa kulisha mifugo, ilhali kuna idara za serikali za kushughulikia mayatima hao.
Tafadhali naomba, hawa hawana wazazi, wazazi wao ni sisi. Hawa hawana macho, macho yao ni sisi, tumaini yao ni sisi. Naomba tujukumike kwa ajili ya kesho akhira yetu na kwa ajili ya furaha yao na maisha yao mema ya wao na watoto ambao kama watakuja kuwazaa.
So shida ambazo wanapitia wanafunzi ni upande wa masomo. Sisi walimu tunang'ang'ana huko shuleni, lakini pia wanafunzi wengi wanakosa shule sababu ya pengine ni yatima, mwanafunzi anakosa uniform ya kuja shule, mwanafunzi anakosa chakula, mwanafunzi anakosa kitabu, anakosa kalamu. Kwa hivyo anajiunga na vikundi ambavyo vya kihalifu ili apate nini? Apate chakula, apate maybe kwa wasichana wapate sodo and all that.
Serikali kuu na serikali ya kaunti isaidie hawa yatima katika Kenya, si tu kuandika yatima na kupata pesa. Najua serikali inapeana pesa kwa yatima, wako na ile pesa wanapata kwa kila mwezi, lakini pia waangalie upande wa masomo, wanaendelea vipi hawa yatima, wanasoma na wanasoma kwa njia mzuri. Hiyo ndio ombi yangu.